Vadenga bwana, wewe umeoa?
Hilo swali hilo mwanangu mimi siwezi nikajibu. Mimi naoa rafiki yangu jinsi nilivyo, naoaje? Mimi kuoa bado.
Kwa upo single?
Mimi nipo single.
Upo single kama kaka.
Yaani mimi nipo single. Na ndio maana tukatoa ngoma ile. Mimi niko single baba.
Piga mabango yenyewe bwana, tuko single, mmezilisha zaidi.
Si tuko single.
Hamjapata mtu sahihi, mmeumizwa sana.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mara nyingi sana wanapenda kweli kweli, yani sasa hivi wanawake pesa kuliko mapenzi. Unaona bana, unapokuwa na hela tu basi unakuta tayari yani unakuwa na mwanamke wote Tanzania ukiwa na hela tu. Sasa hao sio mapenzi. Unaona bana, alafu sasa mapenzi ya kukete yani. Unajua mapenzi kujisemea Sam, mahayati Sam. Mapenzi yamekuwa kama gazeti. Huyu anasoma kesho anadondosha huyu. Sasa haiendi maana kwa kweli, kusema ukweli. Mimi kwa kweli katika mapenzi kidogo nayaheshimu na nayaogopa. Ni hivyo.
Kweli kwa ndio maana uko single mpaka hii leo umeungana na kaka yako baada kabla ya kaka yako mlikuwa tayari mna mpango huo wa kuwa single.
Sisi tuko mimi niko single to long time niko single. Kwa sababu siwezi kuumiza kichwa. Kutafuta hela niumize kichwa na mwanamke naye niumize kichwa. Sipo hivyo. Alafu sasa kitu kingine ambacho hujui, unapokuwa single unakuwa uko huru, hauna kitanzi ndani ya moyo wako. Umeona? Lakini unapokuwa na mtu, kama umechukua, si umebeba mzigo ambao mwenyewe unakutafuna taratibu au jini linakutafuna taratibu, kwa sababu muda wote lazima stress ziwepo. Yaani ni iko hivyo. Hakuna mtu ambaye leo akasema mimi nakulala, basi ujue ana makalaa ambayo anayapata.
Lakini nani Feza Kessy anawaambia kwamba yuko tayari kuwa na Harmonize, sasa hii iko vipi?
Sawa, kwa sababu unajua mapenzi yeye kapenda.
Harmonize kamkataa Feza Kessy, kwa hiyo.
Yeye kapenda. Ila sisi kuoa bado.
Nyinyi si ndio mnaomshauri Harmonize? Uamuzi wenu uko vipi?
Sisi uamuzi wetu kuoa sasa hivi bado kidogo, kwa sababu tuna mambo mengi mno ya kufanya. Ni kweli binti mzuri, yuko tayari kwa lolote na anaonyesha na ushirikiano na sisi, lakini sisi bado tuna mambo mengi sana. Umeona? Afu unajua kuna tabia nyingine ya kutumiana tumiana au usikuta anatumiwa tu. Umeona? Sawa, yuko tayari, lakini sisi bado tuna mambo mengi sana. Unapooa unatakiwa utulie, uwe muda wote na baby. Utafutaji ni mchache sana. Umeona bwana?
Wanawake wa mjini wanaambiana bwana, ukitaka kuvuna nenda kwa Harmonize. Ndio maana wanajisogeza wenyewe. Hadi leo Shaima anajisogeza, anajua pale anataka akavune.
Umeona mambo? Sasa hata huku, na ndio maana narudia tena, hata unapokuwa na mapenzi muda mrefu sana unadili sana na mapenzi. Huyu mwenzetu mchijirani huyu babu mzee nyani mtu huyu. Umeona nyani mtu unamjua? Diamond. Alikuwa yuko busy sana na Zuchu, na ndio maana alipotea. Umeona alipotea kabisa. Diamond alikuwa muda mrefu sana yuko na Zuchu. Umeona bwana? Mwisho wa siku akaja akapotea ghafla. Kaja kurudi juzi Zuena sijui na nini. Umeona? Alafu akajiita yeye King. We. Kwa ndio hivyo unakuta kwamba Yeye hajaishika Tanzania, yeye kaishika media yake.
lakini Tanzania kaishika yeye.
Tanzania ina watu. Sisi wenyewe ndo tulioishika Tanzania, Konde Gang. Kila tukilala tukiamka tuna ngoma mpya, afu tofauti tofauti. Hatulilii mapenzi. Walilia Zuena.
Wasanii wote walikaa kimya bwana, wakampisha bwana afanye yake kiongozi.
Hawakumpisha, vitu vilikuwa viko studio vinakaangwa. Unajua lazima kitu kikitoka kiwe kina natural, so kitu kinalia pa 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 pa. Umeona bwana? Lazima kitu kiwe na natural. Umeona bwana? Kitu kikitoka kinatoka natural chenyewe. Umeona bwana? So eti kitu kinalia oh wewe haiendi hivyo. Umeona bwana? Sisi twende kwa laza kukurekodi. Umeona? Nadhani rekodi wetu unamjua producer wetu. Producer international, producer mzungu ule. Umeona bwana? Ndio maana alikuwa amesema tulia na kukaangia kitu kikitoka kinatoka natural. Na kweli alivyokaanga kitu kimetoka natural. Hii hapo hiyo sasa hivi.
Lakini ngoma mpaka leo na Bana Boy ngoma 4 mnashindwa kushoot video.
dhidi ya Burna Boy. Hii iko vipi? Hamna fedha ya kushuti naye Burna Boy au kuna mambo gani ambayo yameingiliana hapa katikati? Maana hapo kimya toka kitambo kirefu mnatuambia Burna Boy atatoka atatoka, lakini bado.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Unajua Burna Boy msanii Afrika ni number 1. Umeelewa? Huyo Diamond mwenyewe anakaa ujue kwa Burna Boy kama hujui. Umeona? Kwa hiyo msanii kama yule gharama yake sio kurupuke. Sisi sio watu kujinadi, sisi tuna pesa. Sisi tuna kipaji, hatuna pesa, sisi tuna kipaji. Umeona? Mamilioni tuliokuwepo nayo sisi kwa ajili ya kipaji chetu. Sio mamilioni tuliokuwepo nayo sisi kwa ajili ya kujitapatapa kama Diamond anakutwa mzima ajitapa yeye ana hela. Ipo hivyo bwana. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tunachokifanya sisi kama sisi, umeona? Tunatengeneza baadaye yetu na tunatengeneza kitu, tukitoa tutoe kitu natural ambacho kila Mtanzania au duniani kije kushika bamba tubamba. Umeona? Leo utapotoa kitu ambacho kipo vala zofu zohari. Umeona bwana? Kinakuwa akileti mantiki yoyote, mwisho wa siku itakuwa haiendi. Ngoma itakuwa haiendi. Sasa haiendi, ndugu yangu, unasemaje hapo? Alafu ushatumia gharama kibao. Unasemaje?
Kama anavyofanya Diamond, ngoma zake zinaenda sana, zinashika namba 3 trend Marekani.
Marekani anashika namba 3, nani anamjua Marekani?
Marekani anamjua bwana, wanamjua, ndio maana ameshika namba 3 kule.
Nani anamjua? Nani anamfahamu? Marekani mwenyewe kama kweli anafahamika Marekani, sasa hivi angeimba na nani huyu, nani huyu? Nani huyu? Chris Brown. Umeona? Lakini mpaka leo tangu ameanza kujitapa yeye anajulikana, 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 anajulikana. Chris Brown hajaimba naye. Umeona bwana? Anaimba tu na wasanii warefulia. Marekani washawakataa, yeye ndo anaenda kuimba nao. Umeona? Yote hayo kutokana ana fikra, anakurupuka katika maamuzi yake Diamond, anakurupuka. Washauri wake naye wanakurupuka. Mjanja anakaa chini anatuliza akili. Umeona bwana? Tia hela upate hela. Msanii unaimba naye ambaye yule ambaye yuko active sasa hivi. Sio msanii ambaye alishapitwa na wakati enzi hizo. Katapa muda huo ndio wewe unaenda kuimba naye. Sisi kwetu sisi kama Konde Gang tunatulia kwanza. Tumemshauri Harmonize atulie, atulize kichwa, asikurupuke kila kitu. Umeona bwana? Tumeiachia hiyo kwanza. Umeona? Yaani kuna ngoma mbili tu Diamond zimemzima. Kitu ambacho kijui. Ngoma ya Marioo, ngoma ya nini ya huyu Konde Gang. Umeona bwana? Ya Harmonize. Alafu kuna ngoma ya nini huyu nani sijui kidogo nimemsahau kidogo udogo kutoka Zanzibar. Ndio sasa hivi kapoa. Diamond ngoma zimezima.
Leo nikatoa ngoma mbili, nyie mnamshambulia hivyo watu watatu watatu, lakini yeye bado kasimama peke yake.
Yes, kasema ana uwezo wa kushika trending. Trending ndio hizo. Shika sasa mwezi mzima. Trending kashika siku mbili tu. Umeona bwana? Na sijui nini. Yani anatapatapa sasa hivi. Yani ni kwamba kusema kweli anatapatapa. Yani ingekuwa vizuri na ustaarabu mzuri na vizuri kama kweli ana hela. Lavalava sasa hivi angekuwa moto. Umeona? Lakini Lavalava hayupo moto. Sijui yuko wapi. Umeona? Yaani jambo linaniuma roho hilo. Lavalava mara ya mwisho kumuona kuna nyimbo fulani kavaa midevu kama Osama na kanzu, ndio nyimbo ya mwisho nilimuona mimi.
Yuko biza na mapenzi bwana, si unajua na mzungu.
Mapenzi gani? Mapenzi bila hela, ina maana Wasafi ni leo hii mmekuwa wajinga.
Wana hela sana bwana Wasafi, ndio maana wanampa mtu muda.
Wasafi wanakublandi, wanakutoa ili baadaye upige show wakunyonye vizuri.
Kwa Wasafi wanyonyaji.
Wanakunyonya, wakunyonye vizuri. Leo hii wakuachie Lavalava ukale bata tena, yani private mwenyewe yani. Yani Wasafi wakupe nani uende Marekani ukale bata. Afu show kule utapigana nani? Watu wanataka wakunyonye, upige show unyonywe ili watu wamekaa pale mitumbo yao iko juu, ili mradi upige show, wasubiri msanii upige show wakunyonye vizuri. Leo hii Wasafi wamekuwa wajinga, wakuruhusu wewe wakukatie nani, wakukatie tiketi.
Wakulipie nani hoteli Marekani ukalebata tu. Kwa lipi? Acheni masiara bwana, acheni kutushika basi akili. Acheni kutuona sisi wapuuzi, na sisi nao sisi tuna akili. Jinsi nyinyi mnavyopenda hela na dezo. Eti mumkatie tiketi Lavalava, muje mumkatie mkamlipie kule hoteli, akae kule kula kila kitu, usafiri wa Marekani, nyinyi Wasafi. Acheni bwana, acheni uongo, acheni maisha kutuektia. Mbona mnatuektia mpaka kero? Mbona mnatufanya sisi hatuna akili? Ndugu mwandishi, yani hakuna watu wanayependa hela kama Wasafi. Hakuna watu wanayependa kunyonya wasanii kama Wasafi.
Nyenyewe pia si mnapenda hela, bila hela mnafanyaje maendeleo?
Sisi hela hujawahi kusikia msanii tumemdhulumu. Utasikia watu anatoka pale, nashukuru mimi, sio hivi, sio hivi, kwa sababu anajua mwenyewe wapi alipojikwaa, wapi alikodondoka. Sisi hauwezi nenda, unaweza baki. Lavalava anateseka, Lavalava sasa hivi hayupo. Lavalava kashafinikwa. Lavalava sasa hivi hayupo. Lavalava nyota ing'ai. Umeona bwana? Na mimi kila siku nampigia chapuo, Wasafi mnazingua kwa Lavalava. Basi mwachieni aondoke uhuru. Umeona? Diamond una hela kibao, Lavalava unashindwa kumwachia aondoke uhuru. Au Lavalava mnashindwa kumwachia aache ngoma kila wiki. Kwa kweli inaniuma sana kwa hilo. Kwa hiyo unakuta kabisa kama kitu kingine hivi kinavyoniuma, kitu kingine kinaniuma kutoka rohoni. Mtu tayari umeshashindwa kuzungumzia michezo. Umemshindwa ule binti, nani anaitwa ule binti? Rushaima, umemshindwa. Sasa hivi unaanza, oh, sijui nimependa melody. Sasa hivi tena kashakuwa mzungumzaji tena wa wasanii wa uimbaji. Haji Manara, vipi ndugu yangu? Nimeona kwa eti mimi nimependa melody ya Alikiba kaimba hivi. Zungumza wewe, tenting yako ni kuzungumzia mpira. Watu wanakufahamu kuzungumzia mpira, ndugu yangu Haji Manara. Watu wamekupenda uzungumzie mpira, wabunge wamekupenda uzungumzie mpira. So unazungumzia tena mambo ya mziki, au ndo mfamaji uishi kutapatapa? Maana umetapatapa huku umeshindwa, unatapatapa tena katika miziki tena. Oh, nimependa hivi hivi. Mtu anaimba yeah, unapenda nini wewe? Wewe una akili kweli wewe Haji Manara? Yeah. Kweli? Abadiliki msanii, ana akili ya kuingilia kwenye mziki. Yeye yeah. Nyo nini? Unatuletea nyo hapa?
Umemwona Zuchu huko Nigeria alivyofanya show kule, watu wote wamesimama.
Show nimeiona Nigeria kwamba walisimama nilihesabu wako kama watano sijui sita. Hizo tarabu zake na kaswida zake kaimba kweli kule Nigeria. Kaimba, kajitahidi kuimba hizo kaswida. Umeona? Maana mimi sioni mziki anaimba Zuchu zaidi ya kaswida. Umeona?
Lakini Harmonize hajawekwa kwenye tuzo kubwa kabisa hapa Afrika, lakini Diamond yupo katika kategori 4 na Zuchu pia yupo. Nyinyi hampo. Hii inakuwa vipi kama Konde Gang mnashindwa kupata tuzo za nje? Tuzo za ndani tu zenyewe hizi ndio hivyo mnachukua, lakini za nje mnashindwa kupeleka mziki wenu international. Hii iko vipi? Mnakwama wapi kama Konde Gang?
La kwanza, Diamond ni wa kwanza kutoka kimziki. Kwa hiyo kupata tunzo ni sawa. Umeona bwana? Alafu Diamond si unajua ana shobo shobo nyingi, blaza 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 nyingi. Ana mashobo kibao, au sio? Kwa hiyo kupata hizo tunzo ni sawa kawaida. Alafu la pili, hatuwezi kushindana na mwanamke. Yule ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike bwana ni kitafunio kizuri cha chai.
Kwa mwanamke anawashinda nyie Konde Gang.
Anaweza kutushinda, si mtoto wa kike.
Uwezo wenu nyie kumbe Zuchu.
Huwezi ukashindana na mtoto wa kike. Mtoto wa kike apigi ngumi, yeye ni hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi mtoto wa kike hatuwezi tukashindana naye. Mtoto wa kike ni kitafunio cha chai kizuri cha asubuhi. Kwa hiyo huwezi ukashindana naye hata siku moja. Mtoto wa kike ni nani, sukari guru, ni utamu. Huwezi ukashindana naye. Kwa hiyo Zuchu atachukua. Umeona? Na mwingine pia atachukua. Umeona bwana? Sisi hatushindani na watoto wa kike. Sisi tunachoshindana kwamba toa ngoma ambayo Watanzania wakisikia, kwanza unaanza hapa nyumbani. Umeona? Watanzania wakisikia Kweli hiki kitu kimetugusa kweli. Umeona bwana? Hiki kitu ni kweli. Umeona alichoimba huyu ni kweli. So unatoa ngoma ambayo ilishapitwa na wakati, imetrendi kipindi hicho na wewe ndio unairudia. Hilo sasa sisi hatuwezi tukakubaliana nalo. Umeona? Watanzania tuamkeni. Wasanii kama hawa walioishiwa inatakiwa tuwa comment pale katika YouTube zao chini. Baba, kwani alikushauri nani kutoa ngoma kama hii? Umeona? Tuamkeni Watanzania. Umeona? Huyu ndo robo anatudanganya kihisia. Diamond anatudanganya mno. Uwezi ukakaa sasa hivi ukaanza kusikiza Zuena ambayo ilishapigwa mwaka huu katika daraja ya Salenda, magari mawili yamegongana, mpenzi Zuena. Umeona? Uwezi ukasikiliza kitu kama hicho. Umeona? Hicho kitu kilishapitwa na wakati. Yeye anatembelea nyota ambayo ilishapitwa na wakati. Kwa nini? Umeona? Kwa tuna chini pale tuna comment wa Tanzania tunaandika njoo tukutungie nyimbo. Wewe umepagawa. Hebu nyoa nywele hizo. Umeona? Hizo kwangu mimi nafuga rasi, msije mkani comment sana. Umeona bana? Kwa ndio unakutana na vitu kama hivyo. Umeona bana? Kwa hiyo yule Zuchu yeye muimba kaswida tu. Umeona? Na Zuchu ana mimi nachojua Waarabu ndo wengi sana wanampenda. Umeona? Kule kafosi tu kwenda. Umeona? Na kimataifa yule bado. Bado kimataifa.
Bado yupo kwenye tuzo, nyie bado hamjaingia mpaka sasa.
Kuingia sio kuchukua. Kuingia sio kuchukua, kuchukua kuwa nayo mwenyewe ndo mtihani.
Kuingia tu inazilisha kwamba yeye jinsi gani ni mkubwa.
Sawa, sisi tutaingia. Hatuna haraka sana na mambo hayo. Umeona? Sisi tuna hela kukuza kipaji chetu. Hatuna hela ya kugawa, kujitapa, kutunza mimba ya mtu milioni 70. Hapana. Hatupo hivyo sisi. Ukitaka tukuingize mjini, utaingia. Kama tunavyowafanya hawa mabinti, tunawaingiza tu mjini. Sio kama tunawapa pesa. Tunakuingiza mjini tu na wewe ukaonekane mtu katika watu uko ulimwenguni. Lakini sio kama sisi tunakupa pesa. Tunakuingiza tu mjini. Upo.
Konde Gang nyie mnatoaga misaada kwa watu.
Tunatoa msaada kwa mtu ambaye alishawahi kutusaidia, alafu kingine mtu ambaye tunayemfahamu. So mtu toto kurupu tunakupa msaada. Unaweza kumpa msaada kumbe yule unayempa msaada kumbe mwanga tu. Umeona?
Kumbe
Akachukua dola akaenda akaifanyia nani, mwisho wa siku tukaporomoka. Na sisi tuna picture mbele, tunaangalia mbele. Umeona? Kama kawaida ninavyozungumza, huwa sisi tunakuangalia ndani ya sura yako mpaka tumboni kwako. Uwezo tunao.
kwa hamwezi kumsaidia mtu mpaka muangalie, mnaangalia appearance ya mtu afu ndio mnamsaidia.
Kuna mwingine anakuja na kujoki. Kuna mtu anakuja tu bwana, mimi nina shida, sijakula, si vina, lakini unamuona kabisa huyu mtu bwana hana shida, ananijoki tu. Kwa hiyo hatuwezi tukasaidia kama hivyo. Hatusaidii.
Mnashindwa kumsaidia Anjella mpaka anaposti anakwambia anahitaji tu hela ya matibabu, hana hela ya matibabu. Nyie kama Konde Gang mnashindwa kumsaidia msanii wenu ambaye mmeachana naye kwa wema tu kama nyie wenyewe mnavyosema. Hii iko vipi? Kwa nini mnashindwa kumsaidia msanii wenu mpaka anafika hiyo hatua anasema kuna watu nawapigia simu wananikatia, naombeni mnichangie hela ya matibabu? Hii iko vipi?
Kwa vile alisha bananga. Umeona bana? Alisha ya bananga. Sisi hatuna budi. Umeona? Kwa sababu tukisha kusaidia lazima utasema asante nimesaidiwa. Umeona? Alafu ile ni management ya Konde Gang. Umeona bwana? Yeye alikimbia usiku, watu tunaenda kurekodi, pale tunatakiwa turekodi, watu warekodi, yeye kakimbia kaenda kwa bwana wake. Leo anatuomba msaada wa nini? Anamuomba msaada nani? Atakempa msaada. Umeshaondoka, toka. Natuletea sisi mambo ajabu ajabu hapa. Sisi hatuwezi tukakukubali hata siku moja, hatuwezi hata siku moja sisi kukusaidia.
Nyie si mliachana naye kiwema, kwa nini sasa mnashindwa?
Tumeachana na wewe kwa sababu huyo utopolo wako mwenyewe. Umetoka, toka. Watuletea dharau wewe. Utatangaza sana msaada na sisi wenzako sisi tuna tabia moja. Anetuacha kwa ubaya na sisi tunampa ubaya. Huyu tumeshampa mbigili acheze nazo. Za 3,000 tu, sio nyingi wa nini? Kwa sababu anatuletea sisi dharau. Anjella, tumekupa mbigili hizo uhangaike nazo na wewe. Umetoka Konde Gang, toka. Usitufuatilie tena.
Nyie ni wachawi, mmemloga bwana msanii wenu wa zamani.
Sisi sio wachawi. Sisi tumempa mbigili tu za buku mbili, amezikanyaga mwenyewe. Kwa sababu nidhamu ya msanii kumheshimu bosi wako.
Wewe huna nidhamu. Chukua hizo. Tumekupa mbigili uhangaike nazo. Au jaja pale kuchukua mbigili bado ukasema asante mwenyewe. Sasa ukishatoka umetoka. Usirudi nyuma. Unaporudi nyuma mambo yako yote yanarudi nyuma. Umeamua kutoka toka. Sisi tuchezewe bwana. Sisi tudanganywe. Yaani unatoka kwetu sisi unaenda kwa ule boy atelebie. Afu unatomba msaada nini? Toka.
Bwana Vadenga, tupo na Vadenga hapa tuna Vadenga inasema roho inamuuma kweli kweli, lakini usiache kucomment hapo unampata vipi Vadenga, sehemu gani, lakini ni sehemu gani ambayo imekuvutia zaidi ya Vadenga, sehemu ambayo alomzungumzia mtu yoyote ya Vadenga, lakini comment hapo unatokea nchi gani, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kwa kengele.
Yaani leo inaniuma kichizi.
Tupo na Vadenga Konde Gang.